Mambo vipi? Mimi naitwa Anojoze Ano Jose and this is Swahili Media. Karibu kwenye hizo story yangu ya leo, nimekuletea kuhusu King Kiba. Are you ready? Hivyo ni jinsi gani Alikiba ana feel sasa hivi kupitia Instagram account yake amepost picha yake akiwa mbele ya background ya blue, then akaandika wait for it #KingKiba. Unajua ni nini anakuja nacho? Hakuna anayefahamu mpaka hivi sasa. Je, ni ngoma ama ni ile kauli yake ambayo alisema kwamba anaingia kwenye movie? Mimi na wewe hatufahamu, niandike kwenye comment section hapo chini ni kipi unaona anakuja nacho Alikiba. Tukumbuke kama ni ngoma, Alikiba alitoa ngoma yake ya mwisho Aprili 26 mwaka 2019 ambapo ilikuwa ni ngoma yake ya Mbio ambayo alifanya yeye mwenyewe. Lakini kama ni kazi ya kundi kama Kings Music Records ambapo ni lebo yake hiyo, walitoa ngoma miezi miwili iliyopita ambayo ilikuwa ni Lumba, lakini pia ameshirikishwa kwenye ngoma na Willy Paul wiki tatu zilizopita, ngoma ambayo haijafanya vizuri sana kwenye mainstream. Wengi wamekuwa wakicomment kitofauti tofauti, huenda Kiba ndio hivyo tena anachuja ama ni nini, mimi na tufahamu. Lakini kwenye posti yake hii leo ambayo ameposti kwamba watu wamsubiri, comment zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki zake sasa wanasubiri kuona kazi yake mpya. Wengi wanaonyesha kuwa na hamu ya kutaka kujua ni kipi ambacho anakuja nacho King Kiba. Je, ni leo ama ni siku zijazo ama ni mwezi ujao ama ni mwaka ujao? Mimi naye tufahamu, kwa sababu tunafahamu Kiba ni mtu fulani ambaye anapenda kuweka vitu vyake kimya kimya, usiri mwingi na nini, lakini ndo hivyo ametupatia, ametuhighlight kwamba anakuja na kitu fulani kipya. Mimi naye tufahamu, niandike kwenye comment unaona ni kipi kinakuja. Lakini kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media, fanya hivyo kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele pale ili ku turn on notification, ili unakuwa wa kwanza kupata stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi.